Kubwa mlionipa ya kuwa mgeni rasmi katika mkutano mkuu wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania, yani Union of Tanzania Press Clubs. Si fursa ndogo, ni jambo kubwa sana. Na pamoja na changamoto nyingi za ratiba, ilikuwa vigumu sana mimi kusema hapana. Lakini nashukuru mmenivumilia. Mabadiliko yametokea hapa katikati kwa sababu mbalimbali, mmenivumilia, mmenisubiri na bado mmenipokea kunipa fursa hii. Na jitihada hizi vile vile namuona rafiki yangu yuko hapa Mathias Canal, ambaye naye alikuwa anaweka shinikizo, utakuja kweli? Naambia Mathias, unanijua au unijui? Hasa nakujua na nimewambia huwezi kuwaangusha. Kwa nafurahi sana kumuona Mathias Said Kanali hapa, najua yuko kwenye mkoa wake vile vile. Na ni mtu ambaye ametusaidia sana huko. Kuongea na mkutano huu ni heshima kubwa kwa mtu yeyote. Nyie ni kama mhimili mwingine. Nyie ni macho, ni masikio, ni mdomo na ni ubongo ambao unasaidia sana kujenga mitizamo, kujenga mila za kifikra za taifa. Hakuna mtu ambaye anapewa majukumu makubwa ambaye anasimamia sera ambaye asingependa kuchukua fursa hii walao kuja kueleza kila anachofanya, kwa sababu anajua hapa kuna macho watamuona, watamsikia, watasemea, watachambua. Kwa mimi kwa kweli nimefurahi sana kuja hapa, na kama mnavyojua mimi sisimamii sekta ya habari, lakini kwa namna moja kama nitakavyoeleza, sekta ya habari na Wizara ya Elimu huwezi kuvitenganisha. Lakini zaidi ya hapo, sisi wote tunawahitaji tunapotaka kuwasilisha masuala mbalimbali kwa jamii. Kwa hiyo nimefurahi sana kuja hapa. Lakini kama nilivyosema, nyie ni kama mhimili. Tuna mihimili mitatu hapa nchini. Tuna bunge, tuna mhimili wa utendaji serikali, tuna mahakama. Lakini nyie mna nafasi moja kubwa sana, mnakuwa kama mhimili mwingine. Maana yake ni kwamba mna nafasi sana ya kufinyanga mitazamo ya nchi kwa mema au mabaya. Mna nafasi kubwa sana ya kufinyanga mitazamo ya nchi kwa kujenga au kubomoa. Na vyote viwili nguvu zenu kubwa sana. Tunajua kumetokea nchi jirani walao mbili, na mnazijua machafuko yalipotokea, kati ya watu waliotuhumiwa kusababisha machafuko yatokee wanahabari. Kwa nyie mna nguvu kubwa sana ya kujenga, na bahati mbaya mna nguvu kubwa sana ya kubomoa. Kwa hizo nchi mbili jirani, mojawapo mwanahabari naye alipelekwa, inaitwa nini, mahakama ya kimataifa, kwamba alishtakiwa, wewe ulikuwa kati ya wachocheaji, kwa sababu yuko katika vyombo vya habari na akavitumia kwa ajili ya kujenga propaganda ambayo ilileta chuki, watu wakaanza kufarakana. Nchi nyingine yakatokea mauaji ya halaiki, na kati ya watu waliotuhumiwa sana wako kwenye vyombo vya habari. Kwenye nchi yetu, umoja tulionao, mshikamano tulionao umechangiwa na mambo mengi, lakini vile vile umechangiwa na jinsi ambavyo nyie mmekuwa mkihabarisha mambo ya nchi. Hata mnapokosoa, mkisema Mkenda hapa ameharibu, hamsemi Mchaga ameharibu, asema Mkenda ameharibu. Maki ungeweza ukasema kwa ajili ya kuharibu taswira, kuondoa mshikamano, ukamtambua mtu kwa namna ambayo unahukumu kabila lake lote au dini yake yote au jinsia yake na kadhalika.
Kwa hiyo mshikamano tulionao hapa nchini kwa kweli umechangiwa na mambo mengi sana, lakini nyie mpewe maua yenu kwa kazi mlioifanya. Mmesaidia kuleta mshikamano, hata mlipokosoa, mmekosoa bila kuharibu, hamkukosoa kwa lengo la kubomoa, mmekosoa kwa lengo la kujenga. Na hili mnaona katika sekta zote, lakini sana naona katika sekta ya elimu. Na ninapoona mmeandika mambo kuhusu elimu, huwa natilia maanani sana. Na hakikisha nimewekewa, nasoma, na tafakari mahali ambapo nahitaji kutoa ufafanuzi, na watafuta nyie wenyewe kuja kuongea na kutoa ufafanuzi, na naona kabisa mnachukua, mnausambaza, mnatusaidia. Na pale tunajua tuna mapungufu, tunarudi ndani, tunasema hawa wenzetu ni kioo cha jamii na wameona hili, na sisi hebu tulitizame, tujaribu kulibadilisha. Kwa kweli nyie ni watu muhimu. Ndio maana kualikwa kwangu hapa ni jambo muhimu sana, ni fursa ya pekee. Asanteni sana. Na nitaongea mambo mawili lisichukue muda wenu mrefu, na nashukuru sana mmenipa nafasi sasa mapema ili niendelee labda kuwahi kula kuku wa Singida, lakini vile vile nirudi kwenda Dodoma. Tazungumza mambo mawili. Moja, mahusiano yetu sisi na Wizara ya Elimu. Nyie wote mmepitia mashuleni, mmesoma katika level mbalimbali. Mmeweza kuwa waandishi wa habari kwa sababu, kuwa wanahabari kwa sababu mmeelimishwa katika maeneo hayo. Wizara inayosimamia sera kuhusu elimu ni Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa sisi tuna mahusiano ya aina yake. Sasa basi, katika kuhakikisha kwamba tunaendana na mabadiliko ya dunia, hasa kwenye teknolojia, tunahitaji kubadilishana mawazo namna bora zaidi ya kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa wanahabari wapya ambao wataweza kuwa more effective katika dunia ya sasa hivi. Teknolojia sasa hivi inasababisha habari tunazozipata hazitoki tena tu kwenye zile media ambazo tumezizoea. Wako watu wanajikalia tu, wanaanzisha podcast, anaanza kusambaza habari. Hao nao wana nguvu ya kujenga au kubomoa. Na ili watu waweze kuangalia vyombo vya habari hata vya mtu mmoja mmoja ambao vina weledi, na ndani ya weledi ni pamoja na uadilifu, lazima tuwe na wanahabari ambao uwezo wake ni mkubwa kiasi kwamba wanaweza ku crowd out wale wengine nyemelezi wanaokuja bila taaluma, pengine hawana weledi yoyote na pengine hawana uadilifu na labda wana nia ya kubomoa. Kila mtu akitaka kwenda kuangalia, anataka kuangalia YouTube, aangalie kwa mwanahabari ambaye tunamjua. Na hapo ni ushindani. Ili uweze kufanikiwa katika ushindani huo, hatuna budi sisi katika Wizara ya Elimu tupate na mawazo yenu. Tunaendelea kuelimisha wanahabari kwa namna gani? Mambo yapi mapya tuyaingize katika mitaala yetu? Ni nini tufanye hata baada ya mtu kuhitimu kwa ajili ya kuendelea kujengeana uwezo? Hivi nilivyokuwa nakuja, nilikuwa nasikiliza podcast kwa nchi jirani hapa, kulikuwa na wapisho. Unajua, sitaki kumpromote mtu, lakini kuna YouTube naziangalia mbalimbali. Unakuwa unaiona hii ni very professional, very analytical, iko balance objective. Mara kwa mara unaingia unasikiliza. Uchaguzi unaoendelea katika taifa moja huko nje tunafuatilia, lakini unafuatilia una aina mbalimbali, outlets ni nyingi sana. Kuna za propaganda ambazo zitakuwa zinasema upande mmoja tu. Kuna za kubomoa, zinapandisha chuki katika jamii. Kuna wale ambao kwa kweli wako objective. Kwa wale mara nyingi utapenda kuwasikiliza kwa sababu watakwambia leo Sylvia ndio anaonekana kama atashinda, baadaye atakwambia hapana, sasa hivi Mathias mambo yake yanaenda barabara. Kwa hiyo wanaangalia watu wote bila kumkandamiza mtu, bila kumchukia mtu kwa sababu ya jinsia au kumpenda kwa sababu ya jinsia, unamkubali tu katika uongozi kwa sababu yale anayofanya. Kwa kwenye hilo nadhani wizara yetu ifanye, tutajitahidi kufanya kazi pamoja. Kwenye mitaala yetu tutahitaji kushauriana na kuangalia ni nini cha kufanya hata sasa hivi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajenga uwezo mkubwa, kwa sababu bila hivyo kwa kweli kuna hatari kubwa teknolojia hii ikatuletea makanjanja, wakaingia wakaanza kuonekana wao ndio wanasema, Wakaja na propaganda ambazo zitatutenganisha, zitaleta mfarakano na kuondoa mshikamano wa nchi yetu. Tukapoteza nyie ambao ni kama muhimili, kusema muhimili, kama muhimili ambao mpaka sasa hivi mmetuwezesha sana kuwa nchi moja yenye amani na mshikamano. Hata mnapokosoa, kwa sababu kazi yenu sio kuimba mapambio. Kazi yenu ni kutizama, kuchambua, kuhabarisha, kuelimisha, kuburudisha. Au vipi jamani? Na mpaka sasa hivi kama nilivyosema, mnastahili maua yenu, nimesahau kuyabeba tu hapa ndio hapa. Sasa hilo moja nitaka kulisema ambalo ni wazi kabisa kwenu. Kukaribisha rais, wewe siku zote tuzungumze ni nini wizara yangu inaweza ikafanya, tukafanya pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaenda pamoja vizuri katika swala hili. La pili ambalo lazima niliseme, nitumie fursa hii, hii train lazima nidandie, kueleza mageuzi ya elimu yanayoendelea. Sasa sisi tunahitaji wananchi waelewe tunachokifanya. Kwa mtanivumilia kidogo, nijaribu kurudia tena. Mlionisikia vizuri huko mwanzo, mtaona kama mnasikiza santuri mara ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Tafadhali msinichoke. Mpaka sasa hivi mmetusaidia sana. Wakati tunafanya makongamano ya elimu, kwa kweli wananchi walikuwa wanasikia kupitia vyombo vya habari. Sylvia hapa amefanya kazi kubwa sana, na kila ninapoenda kwenye kona ya Tanzania sikosi kupata mtu anasema, jamani, hongera serikali inaenda vizuri kwenye elimu. Wanaona tunaenda vizuri hasa kwa vile kuna mwelekeo mpya ambao bado hatujaenda nao mbali, lakini tayari wanaofurahia. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mmetusaidia kuhabarisha umma. Siku zote tumefanya makongamano, wakati mwingine tumewaita kutoa ufafanuzi wa mambo mbalimbali, mmepeleka maua mengi yanaenda kwa rais wetu kwamba chini ya uongozi wake mageuzi makubwa ya elimu yanakuja, lakini ni kwa sababu nyie mnaposikia kinachofanyika mmekipeleka kule. Kukitokea utata, nyie wenyewe mmezungumza. Mojawapo ulitokea karibuni hapo, watu walisema naona sijui masomo yamefutwa kidato cha sita. Tukiwa tunaongea na wanahabari, kuulizwa swali tukaeleza, niliona jinsi ambavyo ufafanuzi ulienda kwa kasi sana kupitia vyombo mbalimbali na hali ikatulia. Kuna wakati watu walianza kusema, oh, wizara hii imefuta, haitaki tena ushindani katika elimu, imefuta shule bora, haitaki tena shule bora. Hii sasa tunaelekea wapi? Tukatoa ufafanuzi. Ushindani uko pale pale. Ukipata A unayo, ukipata F tunakupa tu, wala hatuna wasiwasi. Tunajua nani ana first class na second class ipo. Bado tuna shule bora ambazo tunachukua waliofanya vizuri zaidi tunawapeleka kule. Lakini tulichofanya ni kuondoa kutangaza matokeo ya mitihani na kuweka shule hii ni bora kuliko hii kwa yale matokeo tu ya mwisho, kwa sababu ziko shule zinazochukua waliopata A tu halafu wakamaliza na waliopata A tu. Wengine wanachukua waliopata C wakamaliza na B. Shule bora waliotoka C kwenda B. Uongo kweli? Tukafafanua, mkaelewa, mkaeleza, watu wasema kumbe jambo lenyewe rahisi vile. Lakini sisi tusingeweza kuwafikia wananchi wote kama sio nyie kuliona, kulielewa. Sasa mkawa tena macho, masikio na mdomo, lakini na ubongo wa kuchambua na kuhakikisha kwamba mmetusaidia sana kuelimisha umma. Kwenye hili labda niseme kwa niaba ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na kwa kweli kwa niaba ya serikali, kwa jinsi ambavyo mmetusaidia kuhabarisha mageuzi ya elimu, asanteni sana. Sasa narudia tena kuyasema, naomba msichoke ili walao yaendelee kusambaa. Kwa sababu siku moja niko Mwanza Airport, nimekutana na mtu mmoja mzito sana, mdau mkubwa sana wa elimu. Akaniuliza maswali nikaeleza. Nikasema tulieleza, akasema kweli ongeza jitihada ya kueleza. Sema la haula. Lakini maana yake ni kwamba nyie lazima muendelee kuwa mapatna wetu katika swala hili. Ndugu zangu, rais wetu aliagiza tufanye mageuzi makubwa sana ya elimu hapa nchini. Hilo swala alianza kulisema baada tu ya kuapa kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi wa 3 2021. Tarehe 6 mwezi wa 4, wakati anafanya mabadiliko kidogo, anaapisha watu pale Ikulu ya Dar es Salaam, alianza kulizungumza pale. Sasa mnajua jamani, kuna watu wanalalamika, wanamchukua mwanangu nampeleka huko, anakaa mpaka anamaliza shule anarudi, hajui mazingira anakoishi na wala hajaandaliwa kwa mazingira mapya. Sema sikilizeni sana maoni hayo, muende mkafanyie kazi. Siku hiyo alipitia wizara zote. Kila wizara anasema natarajia nini. Kipindi kile mimi nilikuwa waziri wa kilimo.
Lakini alipozungumza kwenye elimu alisema kwa kweli tunahitaji sana kufanya mageuzi katika elimu ambayo yatatusaidia hawa vijana wakimaliza waweze kumudu maisha yao, lakini kuwa na ubora mzuri wa elimu. Na tarehe 22 mwezi wa 4 2021 akahutubia bunge kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya kwanza. Katika mambo mengi alizungumza, alitoa ahadi kwa Watanzania kwamba serikali anayoiongoza itafanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya 2014 na kufanya mabadiliko ya mitaala kukidhi matakwa ya wananchi. Moja, kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapomaliza, wanapohitimu, wanaweza wakaajiriwa, wanaweza wakaajirika. Lakini of course pamoja na kuhakikisha kwamba tuna ubora katika elimu yetu. Kwa hilo akaendelea kulisemea na akatoa maelekezo kwenye wizara kazi ianze. Kwa wakati mwingine tukipita huko sisi watu wa Wizara ya Elimu, watu wakisema si Wizara ya Elimu naenda vizuri sana, tunasema hewala, tunashukuru. Lakini kwa kweli alishika usukani wa mambo haya ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na mlisikia wenyewe. Si kwamba tunasema, watu wanasema sasa nyinyi mnasifu tu, lakini mlisikia alisema mwanzoni kabisa. Mimi nashangaa rais anapochukua madaraka ya nchi kuna masuala ya ulinzi, mipaka, kuhakikisha hazina na fedha, mshikamano wa nchi, lakini la elimu nalo aliliweka maanani hapo hapo. Maana haikupita mwezi wa tatu, mwezi wa nne tu anatoa maelekezo yale. Kwa kweli lazima tumkubali, tumheshimu, tumpe maua yake rais wetu kwa kuhakikisha kwamba hili swala amelianzisha. Kwa hiyo kazi yetu ilikuwa ni hiyo, na ilikuwa na vitu viwili vikubwa. Moja ni sera. Sera ndio kama farasi, mtaala ni mkokoteni. Mitaala inaongozwa na sera. Kwa kulikuwa na kazi ya kuangalia sera, lakini wakati huo tukaanza kuangalia tena mitaala yetu yote. Sera inakaa muda mrefu, inaweza kukaa miaka 20 na zaidi. Mitaala ni very dynamic. Hata hivi mkikaa mkisema katika nani mambo ya habari haya, tunadhani wizara, hebu tuangalie jambo hili, tutakaa tutaangalia. Tuanzishe hata postgraduate diploma fupi kidogo, watu wakafanya wakajibrush up, tutafanya. Tutatengeneza, tutaangalia chuo, mambo ya kufanya. Sera inakaa muda mrefu zaidi. Na hatupendi ibadilike badilike kwa sababu italeta vurugu tu, hatutakuwa na consistency. Kwa hiyo tukawa tunapitia sera, tunapitia mitaala. Sera tulianza mbali sana. Tumeenda tangu wakati wa ukoloni, kulikuwa na nini? Tulifanya uchambuzi. Tukaingia mwaka 1982, wengi hawajazaliwa. At least Mathias alikuwa hajazaliwa. Babake labda alikuwa ndio kidogo anacheza cheza mdogo. 1982 kuna ripoti ya Makweta, Jackson Makweta. Ripoti nzuri kweli kweli, kubwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa Julius Kambarage Nyerere. Ina mambo mengi mazuri ambayo tunayatekeleza sasa. Tunaona ripoti hii hapa. Utekelezaji wake siku nyingine mkiwa na nafasi niiteni tuongee kwa kirefu. Pili, tukaangalia sera ya elimu na mafunzo ya 2014. Na yenyewe iliangalia ripoti ya Jackson Makweta. Na iliangalia tangu wakati wa mkoloni elimu ilikuwa inakwendaje na mabadiliko yaliyofanyika na nchi nyingine. Na walitembelea nchi zote, na Makweta naye alitembelea nchi zote duniani. Makweta alikuwa na wataalamu kama mtaalamu mmoja wa hesabu anaitwa Muze. Nakumbuka wakati nasoma Muze alikuwa anafundisha shule moja hapa Singida, aliandika kitabu cha hesabu. Nimemkuta kule kwenye ripoti ya Makweta. Professor Geoffrey Mmari naye mathematician alikuwa kwenye ripoti. Ndio maana ile ripoti ni nzuri kweli kweli kwenye uchambuzi. Ukishasoma unasema tunahitaji nini zaidi. Sasa hii sera ya 2014 ya elimu na mafunzo tukaipitia, na wao walizunguka dunia nzima, wameangalia mambo na wakaangalia sera ya Makweta, wakasema mbona mambo mengi haya hatukutekeleza, tuyatekeleze. Ilifanyika chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ikapitishwa 2015, ikapitishwa rasmi. Utekelezaji wake nimesema siku nyingine tukae tupate chai wakati tunaongea kuhusu historia ya mageuzi ya elimu hapa nchini, na nitakuwa tayari kuja kuwapitisha. Kwa kazi yetu kubwa ikawa hiyo kwamba mbona huku nyuma kuna mambo mengi yalifanyika, sisi tumesimama juu tunaona mbali kwa sababu tumesimama kwenye mabega ya majabali waliotutangulia. Jackson Makweta, mpaka huyu mwenzetu huyu alikuwa waziri wa elimu wakati huo, alikuwa mbunge wa Bagamoyo. Kwa Shukuru Kawambwa, Dr. Shukuru Kawambwa. Tukasema sisi hatutaki yani kusema sasa lianzishwe la kwetu. Tuangalie historia, tukaangalia. Alafu tukakaa na wadau sana yale makongamano mlikuwa mnatangaza. Tukafungua na medium za kukusanya mawazo. Na tukiwa na rasimu tunapeleka kwa wananchi. Tunasambaza. Kaenda vizuri. Tukamaliza. Tukapata sera ya elimu na mafunzo. Sasa sio sera mpya kabisa. Inaitwa sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023. Maana yake ni kwamba it's just a new edition ambayo imeaccommodate new thinking. Lakini tumechukua yale mengi mazuri yalishafanyika kule. Kengele inapigwa ni muda umeisha. Nitajitahidi nisichukue muda mrefu sana, najua na nyinyi mnataka kumaliza. Na mimi hapa sitafunga mkutano, nimekuja kuwaamkua. Kwa hiyo ikapitishwa tarehe 20 Oktoba mwaka jana kwenye baraza la mawaziri, mawaziri wakakubali ombi letu, wakamshauri rais, rais akapitisha, ndio sera tunayotekeleza hiyo sasa. Lakini wakati huo tulikuwa tumeshaandaa na mitaala. Yaani kamati ya mitaala na kamati za sera zinazungumza ili tusichelewe. Kwa hiyo ndivyo tulivyopata sera. Maana sasa hivi unasikia mtu bado unasikia mtu anasema tuangalie upya elimu yetu, tuliangalia, tuliomba mawazo, lakini bado kuna mtu mwingine treni ilimpita hakusikia ikipita. Unasikia mtu anatoa mapendekezo, yapo, tunayo humu. Hawa vijana wetu mambo ya kompyuta sasa hivi ipo, coding ipo katika mitaala yetu. Ipo. Vijana wanamaliza hajui Kiingereza, ipo, tumebadilisha kwenye mitaala namna ya kufundisha Kiingereza. Hawa vijana wetu tunaona kuna clip wa China, watoto wa Kichina anafanya kazi ya kuranda nini nini, mtoto wetu anacheza ndombolo huko, anasema angalia watoto tumeweka humu kwenye mitaala. Kwa hiyo kila mara nasikia, mimi nikisikia watu wanasema, naangalia nasema, we are right but still we need to educate people. Kwa hiyo nitawapeni key elements za mageuzi hayo, kwa sababu mnahitaji muda mrefu zaidi, na siku mkitaka, mkiwa tayari tuambieni. Na nadhani si kwamba tutakuja kueleza kwa utulivu tu, tutashikana mkono vile vile katika maandalizi. Na nyinyi mnaweza mkaongeza wanahabari wengi zaidi, kwa sababu lengo letu ni kupeleka habari njema kwa Watanzania wote na dunia yote kwa mageuzi makubwa yanayofanyika. Nilisema nyie ni masikio, ni macho, ni ubongo, mdomo. Mnatizama, mnasikiliza, mnachambua, mnawasilisha. Kwa hiyo sisi tunawahitaji kuliko mnavyojua. Moja kubwa, mageuzi yote tuliyofanya historia yake, lakini twende tu tulikoishia. Elimu ya msingi Tanzania miaka 7. Na elimu ya msingi Tanzania ndio elimu ya lazima Tanzania. Elimu ya msingi Tanzania ndio elimu ya lazima Tanzania. Mwanao hamalizi shule ya msingi, tunahangaika na wewe. Kwa sheria, tutakuja nyumbani, tutakutafuta, tutakushughulikia mpaka mtoto asome mpaka darasa la 7. Baada ya hapo tutahangaika na wewe uende, lakini hakuna sheria kukulazimisha. Mtoto akimaliza la 7 akiamua kuacha, tutapambana pambana, lakini hatuna sheria. Kwa Tanzania elimu ya msingi ndio hiyo hiyo elimu ya lazima, ni miaka 7. Kwenye sera ya elimu na mafunzo sasa hivi elimu ya msingi hatimaye itakuwa miaka 6, lakini elimu ya lazima itakuwa miaka 10. Leo ukimaliza darasa 7 ukitoroka utakwenda kusoma, hatuna mamlaka na wewe. 20, 27, 28 ukimaliza darasa la 6 ambayo itakuwa ni miaka ya elimu ya msingi, tutapambana wewe, lazima usome tu kwa amri, kwa mjeledi, utakwenda shule, mzazi wako na wewe tutahangaika na wewe mpaka umalize form 4. Na ndivyo wanavyofanya Zanzibar kwa muda wote. Kenya nadhani sasa hivi elimu ya lazima miaka 9. Duniani karibu nchi zote elimu ya lazima ni miaka 9 mpaka miaka 12. Leo ukiwa na miaka 6 unaanza darasa la kwanza. Ukimaliza baada ya miaka 7 una miaka 13. Halafu watu wasema unaona elimu yetu haimwandaa mtu kusoma kwa miaka 13, kuajiriwa miaka 13 anaajiriwa na nani? Sheria yenyewe hairuhusu. Hawezi kujiajiri, anajiajirije yeye mwenyewe? Bado mtoto anahitaji vile vile kushikwa mkono kuendelea. Kwa mageuzi haya sasa utamaliza elimu ya lazima ukiwa na miaka 16. Walao sasa tunaweza tukazungumza Wewe kwenda kujishughulisha na shughuli zako mwenyewe au kuendelea kwenda kusoma. Hilo kubwa. Tunaanza lini? Hili ni muhimu sana. Watu wanapiga simu. Kwa hiyo mwanangu sasa hivi akifika la sita amemaliza? Hapana. Ili tuweze kujua sasa umalize elimu ya msingi ya miaka 6 badala ya miaka 7, lazima uwe unatekeleza mtaala mpya. Sasa mtaala mpya huu una mambo mengi mazuri ya kuelezea. Lakini tuliamua hatuwezi kutekeleza mtaala mpya kuanzia elimu ya awali mpaka form 6 kwa wakati mmoja. Iko nchi moja walifanya hivyo. Nilikuwa London, nikutana na waziri wa elimu, nikutana na waziri wa elimu na wang'ang'ania kweli tuongee, tuwe tukapate chai, tunazoza, na wauliza maswali bwana, nikawaeleza nachotaka kufanya sasa. Sisi tulifanya mnachofanya hicho kizuri, lakini tulitaka kufanya kila kitu kwa wakati mmoja, tukashindwa kwa sababu maandalizi yanakuwa tabu kweli kweli. Kwa tukasema hakuna kutekeleza kwa mkupuo. Wengine tena nchi jirani yenyewe ikafanya mageuzi yake, wasema sisi tutaanza na elimu ya awali, mtaala mpya. Huyu wa awali akiingia la kwanza ndio anaendelea mtaala mpya, la pili mpaka msubiri mpaka afike form 6 ndio mtakuwa mmekamilisha mtaala mpya. Kunakuwa na fatigue, watu wanachoka. Mageuzi haya vipi? Tunasikia maneno maneno yako wapi? Sisi tumechagua njia katikati. Hatuendi kwa mkupuo wala hatuendi hatua moja moja kama jongoo. Tumeingia katikati. Mtaala mpya sasa hivi unatekelezwa darasa elimu ya awali, darasa la kwanza, darasa la tatu. Huko wengine tuache, kwa sababu huko ndio msingi mkubwa. Wa darasa la tatu akifika darasa la sita atakuwa amemaliza elimu ya msingi. Na kile ambacho hakukipata katika elimu mpya hii, darasa la kwanza na la pili, kuna muda akiwa darasa la 4, la 5, la 6 kurekebisha. Darasa la pili tumeruka. Tumeenda elimu ya awali, darasa la kwanza, darasa la tatu. La pili tumeruka. Kwa nini tusiweke tonge kubwa mdomoni tukashindwa kulitafuna? Tuweke lile ambalo tunaweza tukatafuna. Chukua bonge la nyama unaweka mdomoni, afu unajaza mdomo wote, unajaribu kutafuna, ukuta hamna nafasi ya unatamani kutema tena ukate afu ule. Kwa hiyo tumeweka mdomoni kitu ambacho tunaweza tukatafuna. Huyu wa darasa la pili akiingia la tatu, mtaala mpya, bado ataweza ku catch up backwards and forward. Lakini wa elimu ya awali moja kwa moja mpaka amalize shule. Darasa la kwanza moja kwa moja mpaka amalize shule. Huyu wa darasa la tatu anafika darasa la sita 2027. Akifika darasa la sita 2027 hapo amemaliza elimu ya msingi. Na hapo hakuna kuacha shule bwana. Unaenda form 1. Kwa hiyo 27 28 ni turning point kubwa sana katika elimu ya Tanzania. Huyo lazima aende sasa form 1, form 2, form 3, form 4, form 4. Sasa pale elimu ya lazima imeisha. Ndivyo tunavyotekeleza. Tunaenda taratibu, watu wasiwe na uoga. Na wahakikishia tunapotekeleza kutakuwa na kujikwaa kabisa. Wakati mwingine tutaanguka, tutanyanyuka, tutajikunguta, tunaenda mbele. Hatutafanya uoga sana. Ukiwa unataka kwenda kukwea mlima ufike kileleni pale kwenye mafanikio, kazi yako ukawa unaogopa kujikwaa sana, ukawa unaangalia chini tu, usije ukajikwaa kwenye kichuguu. Uangalie kule kileleni, umeangalia huku, utakwenda kweli hutojikwaa. Lakini siku ukiangalia juu unaweza kukuta umeenda huku, kilele kiko huku. Kwa hiyo sisi sehemu kubwa tutakuwa tunaangalia kilele kiko wapi. Tutajitahidi vile vile tuone huku chini, lakini tunajua tutajikwaa, tutasimama, tutajikwaa, tutasimama, tutaanguka, tutajikunguta, tutanyanyuka, tunakwenda, safari imeanza, hakuna kurudi nyuma kwenye mageuzi ya elimu. Leo tutaanza darasa la kwanza. Alafu tukifundisha ni kanuni sana darasani. Past participle tense, present continuous tense, verb, noun na nini. Yaani unatumia muda mrefu kuzungumza kanuni, mtoto anakaa pale hata sema basi niombe maji ya kunywa. Wewe ukienda Usukumani hapa hapa, nikija hapa kwa Wanyiramba unataka maji ya kunywa, wasema ni lompa mazi makukopa, au sio? Straightforward. Na mimi sijui sana Kinyiramba, but you can speak. You can communicate. Kama jamaa hajasikia anakuambia you guy, ambia ni lompa mazi makukopa, au sio jamani? Wanyiramba oye. Sasa sisi tunasema na Kiingereza chetu tutakachofundisha huku kifundishwe Kwa namna ya mawasiliano kwanza. Afu kanuni zitakuwa zinajijenga mbele ya safari. Akimaliza mtoto darasa la 6 aweze kuongea Kiingereza, ili akienda form 1 hata akibadilisha sasa kwenda kwenye masomo ya Kiingereza kidogo kinapanda Kiingereza. Au vipi jamani? Haya ni mabadiliko makubwa kweli kweli. Na nasema tutakuwa tunajikwaa, tunanyanyuka, tutajifunza tunavyokwenda kwenye mitaala. Tunaweza tukawa mtaala is rolling, we can always look back and check what can be done better, what can be improved. Na walimu tunawafanyia elimu bila ukomo, tunarudisha, tuna train, tuna retrain, tunafanya hivi na kadhalika na kadhalika na kadhalika, tunasonga mbele. Na walimu sasa wapya tunavyo recruit, tutakuwa tunakwenda, ukiacha hii batch ya mwaka huu labda, lakini tutakuwa tuna recruit bwana, tunakufanyiza mtihani. Sasa watu wanapiga zogo, kwa nini wafanye mtihani? Bwana we. Madaktari wakimaliza wana graduate, wanavaa magauni, wanafanya mahafali makubwa na familia zao, wanatoka. Hey, unamuita dokta kabisa. Alafu kafanya kazi, nenda internship, fanya tena mtihani. Lakini si amesomea kabisa, ndio sasa unafanya professional exam. Huyu daktari anapitia mkononi mwa mwalimu. Ila tunaona mwalimu sio muhimu sana. Anybody aliyemaliza tu anaweza kuwa mwalimu. Wahasibu hivyo hivyo, anamaliza degree yao, ana BCom accounts. Yuko vizuri kabisa. Kapata first class. Ana PhD accounts. Anataka kwenda kufanya uhasibu, anaambiwa afanye CPA bana. Kaa na ufanye mtihani. Mimi na PhD, sasa PhD yako huko. Fanya mtihani hapa tu, hakikisha kwamba wewe professional accountant. Wanafanya. Wanasheria. Degree ya sheria unamaliza, mahafali makubwa, mnaenda mnasherehekea, mnamaliza, mna dance na kila kitu. Unataka kuwa wakili, unaambiwa no, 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 no. First class yako chuo kikuu. Njoo hapa, tunakupima tena. Au sio? Tukucheki. Sasa shule binafsi wanafanya hivyo kwa walimu. Juzi nilikuwa shule moja Royal Elite. Sasa hivi imekuwa ya kwanza Kinondoni. Namkuta mwalimu mkuu pale kasoma nje, amesoma Uganda, ndio mwalimu mkuu pale. Walimu wake wengine wote wamesoma university. Sawa. Halafu wanafanyishwa mtihani. Shule binafsi hiyo. Nalikuta watoto wa vigogo wengi kweli wako pale. Sisi vigogo tunapeleka watoto wetu kule ambako walimu wanachujwa. Halafu sisi vigogo tukae tuseme hizi shule nyingine walimu tu tusombe tutupeleke. Yaani sisi tunataka kuwafanyia nini watoto wa watu ambao hawana uwezo kama sisi? Wanafanyishwa mtihani shule binafsi. Huendi hivi hivi, alafu wanaibiana walimu sana. Mwalimu mzuri wanamwiba huko, anakimbizana huko kama ambavyo timu bora kabisa zinavyochukua wachezaji bora. Aliyefanya uchokozi huyo ananijua. Kwa nilikuwa natoa kusema hili moja tu na kuchomekea. Na watu wasema sasa kwa nini tuone walimu kufanya mtihani? Maana yuko mmoja kanitumia anasema mimi nakuomba, mimi niko nyumbani nimekaa miaka 9 na message yake hapa. Lakini najitolea nafundisha. Sasa kwa nini nifanyishwe mtihani? Jibu, wewe ambao unajitolea unafundisha, si ndio una uwezo wa kupasi mtihani zaidi? Au ulikuwa unafundisha nini watoto wetu? Unafundisha Kiingereza mwenyewe huwezi kuongea Kiingereza au? Kwa hiyo unaogopa mtihani. Kwa sababu ukienda ukakosa hujui kwa nini ukupata. Kafanya mtihani, wewe nilikuwa najitolea. Kama unajitolea unafundisha wenzako, huo mtihani utafaulu. Uongo kweli? Uongo kweli jamani? Halafu pili, ndio tunao wengi zaidi mtaani waliosomea walimu kuliko zile nafasi ambazo zinapatikana. Kwa hatuwezi kuwachukua wote, tuchuje vipi? Tutumie kigezo gani? Wewe ukiwa na shule yako binafsi unaiendesha, utamchukua nani kuwa mwalimu? Aliyekaa mtaani muda mrefu zaidi au ambaye ana uwezo mkubwa zaidi wa kufundisha? Kweli aliyekaa muda mrefu inasikitisha kwa kweli. Ni swala la ajira, lakini ukiwa umesoma ualimu unaweza kufanya nyingine yote. Lakini wewe unataka mwanetu aende akasomeshwe vizuri. Kwa hiyo kuna hilo. Au na vile vile sio lazima wewe umesoma Tanzania. Mtanzania aliyesoma Kenya ualimu ana haki ya kuajiriwa. Aliyesoma Nigeria ualimu ana haki ya kuajiriwa. Aliyesoma Zambia ualimu ana haki ya kuajiriwa. Kwa wote nafasi ikitangazwa wanaweza waka-apply. Tunawachuja vipi? Hiki chuo ulichosoma kwenye nchi sijui madongo kuinama. Ndio tuna nani leje walikuwa hagawi ma GPA ya uongo uongo tu. Kaa kwenye mtihani tukuone. Unaogopa nini mtihani bana? Wewe utaenda kuwafanyisha watoto mtihani alafu unaogopa mtihani mapema namna hiyo? Tutafika kweli? Hili swala linahitaji ujasiri. Na liko kwenye sera, sio langu. Lishapitishwa hivyo. Lishakwenda.
Rolling and implementation sio lazima iwe ghafla, ndio jambo muhimu. Sio kwamba lazima ifanyike leo, lakini iko kwenye sera. Huo ndio mwelekeo, na naomba watu wote waliko mtaani wamesoma walimu, endeleeni kujifunza, msiache. Ni hali ni ngumu, no doubt about it, lakini uko mbele ya safari tutakuwa tunawaleta, mnafanya ili tuchukue walimu bora. Na rais wetu tukiwa Zanzibar, nakumbuka nachomekea sana hili kidogo, alisema wako vijana wakitafuta kazi wanakosa, anawaambia mzazi wake, baba, mimi nimetafuta kazi nimechoka, nimekosa. Anambia umekosa kazi zote, hata ualimu. Ufundi ni technical, more engineering type of study, kama ilivyokuwa Tanga Tech, Ifunda Tech, Bwiru Tech, Moshi Tech. Zile zilikuwa sekondari za ufundi, sio sekondari za ufundi na ufundi stadi, sekondari za ufundi. Amali ni seti, humo ndani kuna ufundi na pia kuna ufundi stadi, ndio mafunzo ya amali. Kwa hiyo kutakuwa na mkondo wa elimu ya amali, humo kutakuwa na sekondari za ufundi na sekondari za ufundi stadi. Ufundi stadi kutakuwa na za ufundi stadi kilimo, ufundi stadi michezo sports academy, ufundi stadi mziki music academy, ufundi stadi fisheries, ufundi stadi hospitality industry, yani mambo ya utalii na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Na upande mwingine tutakuwa na ufundi uhandisi. Wanaoenda mkondo wa mafunzo ya amali wakimaliza form 4, cheti hiki cha form 4, alafu hapo hapo kile cheti cha NACTVET, watu wamezoea kita cha VETA kwa sababu zamani tulikuwa tuna NACTVET, baraza la mafunzo ya amali Tanzania linatoa cheti kama baraza la mtihani linavyotoa. Unapewa cheti, nenda kazini sasa hivi. Umeshajifunza wewe kufunga umeme kwenye nyumba, unaweza kaanza kazi. Imeenda hiyo. Umejifunza ufundi magari, unaweza ukafungua engine ukafunga na mambo yake ya umeme na kila kitu. Umefika form 4, umemaliza masomo yako matano na masomo haya ya ufundi, unaweza ukaenda kuanza kazi. Cheti hiki hapa, unapata cheti cha baraza la mitihani, umemaliza form 4 na cheti cha NACTVET. Wewe umemaliza ufundi, unaweza ukaajiriwa pale pale. Anaenda elimu jumla, atamaliza na cheti cha form 4 peke yake. Wanaenda mafunzo ya amali, masomo ya darasani matano tu, ikiwa pamoja na hesabu, Kiingereza hakikwepeki. Lakini wote lazima wasome biashara. Kila mtoto atakayeenda form 4 lazima ajifunze ujasiriamali, na ujasiriamali kiutendaji. Whether unaenda elimu jumla, elimu ya amali, ukianzisha kampuni unaenda wapi kwanza? BRELA, eh? Ndio. Kuna kitu kinaitwa TIN number, maana yake nini? Utafunguaje? Wapi? Kwa nini? Mkopo benki unafanyaje? Hesabu unawekaje za biashara yako? Ili ukimaliza hujaajiriwa, unaanzisha kampuni, unakuwa unaajiri wewe. Sio lazima kila mara utafute ajira, unaweza wewe ukatafuta kuajiri. Matias, nitakusema sema sana kidogo, Wazo Huru inaajiri watu, sio? Nimeona mtu mmoja hapa amevaa Wazo Huru kama hivyo, sasa anafaa Matias na wengine. Unaweza ukaajiri mtu wewe sasa baada ya kumaliza. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo kwa sekondari. Alafu ukienda high school, ukiwa elimu jumla, high school miaka hii mitatu, nadhani tutaziita polytechnics, vocational. Itakuwa kwa wale waliosoma sekondari za ufundi itakuwa kama Dateki tulivyokuwa tunaifahamu. Unaenda pale unapata cheti cha form 6 na diploma. Kwa hiyo ukienda high school miaka mitatu, lakini ukitaka kwenda high school ya miaka miwili, haya masomo yako mitano unaweza ukaenda ukasepa. Wale wa elimu jumla miaka miwili, unatoka cheti cha form 6 hakuna diploma. Kwa hiyo naamini huko mbele ya safari watu wengi watapenda kwenda elimu ya amali, kwa sababu tutaweza kuwa na fursa ya kusema kwamba huko elimu ya amali ongeza zaidi ya masomo matano kama una uwezo kidogo, you keep all possibilities open to you, lakini tunataka uendelee kwenda kusoma. Kwa hiyo haya ndio makubwa nilikuwa nataka kuambia. Habari njema zisambae. Mageuzi haya tumeanza nayo kwenye elimu ya amali, panahitaji uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo tunaenda kidogo kidogo, lakini tayari tumeshatenga maeneo, tunajenga sekondari 100 za ufundi, sio ufundi stadi, ufundi 100. Ujenzi umeanza tayari, tunajenga polytechnics 4. Juhudi zinafanyika, tutamaliza, itajengwa Mwanza, Kigoma, Mtwara na Zanzibar. Tayari tumekamilisha chuo cha ufundi pale Dodoma kikubwa.
Tumeanza safari. Jongoo mdogo alimwambia mama, mama miguu mingi, nianze na mguu upi? Mama akamwambia tembea tu mwanangu, tembea. Mama, nianze na upi? Miguu 10,000 hapa unafanyaje? Akamwambia mwanangu, wewe jisogeze tu. Alivyojisogeza akashangaa anatembea, na sisi tutatembea na tutafika. Kwa hiyo hilo tutasaidiana tukipata nafasi. Mimi naahidi, ngoja nirudie tena ahadi yangu. Wakati mwafaka mkiwa na mkutano sasa tu wa kujadili kuangalia mageuzi ya elimu, mkasema mkutane popote pale, labda hamtakuwa wenyewe katika maandalizi. Tutajitahidi tuwe pamoja katika maandalizi na tutakuja kutoa mada kwa kirefu kweli kweli na maswali mtauliza. Kwa hiyo leo nisiwachoshe zaidi. Nachosema tu ndugu zangu, nisikilizeni. Nasema kwa pozi, kwenye elimu Tanzania yajayo yanafurahisha. Na kwenye mitaala yenu kama mnaona sehemu ambayo lazima tuongeze, tuko tayari kwa kweli kufanya kazi na nyie, kwa sababu mtaala is more dynamics. Sera kwa kweli tunaandika kwenye jiwe, hatufutifuti tukababaika kidogo, leo kulia geuka, kesho kushoto geuka mbele. Ukifanya hivyo utaleta mchanganyiko. Tunatulia kwenye sera pale pale kwa muda wa kutosha, ili tuone utekelezaji wake. Baada ya muda mrefu tutafanya evaluation, tujue nini cha kubadilisha. Lakini mitaala anytime, karibuni tuzungumze.